Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine ya challenge. Leo tena tumekutana hapa ndani ya Ramadhani Quiz. Leo nimebukia hapa maeneo ya Tandika Madafu, mtaa wa Lebanon. Kama kawaida nimekuja kuwa challenge wale wafungaji ambao wanapatikana katika mitaa hii hapa. Swali langu leo linasema hivi. Naomba nitajie sunna mbili tu za ibada ya funga. Tunafahamu kuna sunna nyingi za ibada ya funga, 5 mpaka 6. Lakini mimi nataka nitajie sunna hizi mbili tu. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Nyanga, mimi ni Mwana Mali Mashi.
Abubakari.
Abubakar, umefunga shehe wangu?
Yeah.
Naomba nitajie sunna mbili za ibada ya funga.
Sunna mbili?
Za ibada ya funga.
Sunna mbili za ibada ya funga. Hapo umeblow hapo.
Ha?
Hapo mimi hapana, umeniacha.
Ngoja shehe kusaidia hapo. Shehe wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani habibi?
Sultani.
Sultani, somo inapanda? Mtajie sunna mbili za ibada ya funga.
Kufutari.
Mimi
Futuru ya kwa, kitu cha kwanza kabisa kuingia mdomoni ndo sunna.
nataka nitajie hizi mbili tu. Achana na ile kwamba si kuzidisha kujiepusha na maovu, si kuzidisha kufanya kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, achana nazo. Nataka sunna mbili za ibada ya funga.
Sunna ya kwanza ni kuswali tarawih au ndani ya ibada ya funga.
Asante. Yaani ambazo zinahusiana moja kwa moja na funga, achana za mwezi mtukufu wa Ramadhani yani.
Sunna mbili za ibada ya funga.
Sio sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani, za ibada ya funga.
Daku kula.
Ya kwanza hiyo.
Ya pili hapana, kwa hiyo moja mimi ndo naikumbuka.
Ukikosa ushindi utapata zawadi nusu. Shatu, asalamu alaykum habibi.
Wa alaykum salam.
Habari ndugu yangu?
Heri kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hassan Wes.
Sheikh Hassan Wes, saumu inapanda?
Inapanda.
Naomba nitajie sunna mbili za ibada ya funga.
Kulala mchana mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Na kuoga.
Haya, asante kwa kujaribu. Sheikh wetu, asalamu alaykum.
Salamu.
Yaani unaonekana maalim kabisa na maana mmekuwa wa mwisho yani.
Hapana, hapana.
Maana ungepata watoto ungesikia jibu hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Unaitwa nani sheikh wangu?
Naitwa Bwana Muhammad Yusuf.
Swali langu umelisikia?
Swali nimelisikia hilo.
Swali linasemaje?
Gumu, sio mchezo.
Swali linasemaje?
Swali linasema sunna mbili za ibada ya funga. Yaani ibada ya funga tutaje sunna mbili ambazo zinahusiana na ibada ya funga. Ndio swali hilo. Sawa. Sasa sio mchezo. Swali limekaa patamu.
Hata jibu linaonekana litakuwa tamu hapo.
Afadhali ungetuuliza mambo ya fardhi, lakini sunna kidogo napata mashaka.
Ngoja Sheikh kusaidia yule pale.
Sunna mbili ya ibada ya funga. Sunna mbili za ibada ya funga. Sunna katika kula au sunna ya funga yenyewe?
Sunna ibada ya funga yenyewe.
Sunna ibada ya funga yenyewe. Sunna
ibada ya funga kwenye kuiendea ina mambo yake hii.
Ya ibada ya funga ina mambo yake. Kuna kusoma Qur'ani. Umeona? Kuna kusoma Qur'ani.
Mimi nakwambia achana hizo kusoma Qur'ani, kutoa sadaka kwa wingi, si nini, achana na hizo yani. Si kujiepusha na maasi na kuchunga ulimi, achana na hizo.
Kipengele kwa shehe.
Mambo anakusaidia huyo hapa. Waalaikum.
Waalaikum salaam.
Sema habibi. Hii cheni au tasbih?
Hii tasbih.
Unapiga nyiradi lakini mashallah. Askari gani unapenda sana kuzisoma?
Nyingi.
Kama ipi? Moja wapo tu.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah zote.
Mashallah. Naomba tusaidie bwana, suna za ibada ya funga. Tajia mbili tu, suna mbili za ibada ya funga.
Kuwahi kufungua.
Safi kabisa. Kuwahi
Yani kuwahi kufungua.
Kwanza hiyo, ya pili?
Ya pili kuchelewa kula daku.
Safi kabisa. Takbir. Mashallah. Sheikh wetu, Sheikh nani vile?
Abdallah Mkuranga.
Sheikh Abdallah ameupiga mwingi sana, sisi tunampa zawadi bwana. Zawadi yetu ya kwanza ni hapa. Tuombe funguo tuambie kuna nini?
Fedha bwana Sheikh.
Ngapi?
Nitaje?
Itaje?
Hii shilingi 5,000.
Hiyo ya kwako bwana. Lakini hatujamaliza bwana. Zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende hii hapa. Sawa sawa? Na zawadi ya tatu tunakupa t-shirt. Naomba ufungue hapa. Usome t-shirt imeandikwaje? Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Naomba uniambie suna mbili za ibada ya funga.
Suna mbili ibada ya funga.
Ibada ya suna ya kwanza kuswali, ya pili ufanye mambo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ah, umechemsha bwana. Naomba nitajie suna mbili za ibada ya funga.
Ibada mbili.
Suna mbili za ibada ya funga.
Ah, shehe wangu. Asante. Asante shehe wangu.
Swali gumu sana. Naomba nitajie suna mbili za ibada ya funga.
Ah. Mimi kidogo kwenye dini Eh.
Kuvamia eh? Haya bwana, asante sana. Naomba nitajie suna mbili za ibada ya funga.
Suna mbili za ibada za funga ni swala na zaka.
Ah, asante kwa kujaribu.
Asante.
Mwamba, tupe jibu.
Swala ya kwanza ni kuwahi kufuturu, ya pili na kuchelewa kula daku.
Ah, umeambiwa wewe.
Hapana. Mimi naitwa Arafat Jabir Abdalla.
Asante sana. Shukrani sana, umepiga mwingi sana. Zawadi yetu hii hapa bwana. Fungua tuambie kuna nini kwenye bahasha. Hiyo ya kwako hiyo. Hatujamaliza bwana. Pakiti ya tende ya kufungulia hiyo hapo. Na tutakupa na t-shirt pia hii hapa. Hebu ifungue tuione, igeuze tuione t-shirt. Imeandikwaje? Ramadhani Quiz.
Ramadhani Quiz.
Kishki TV.
Shukrani.
Shukrani sana. Kufikia hapa tumefika tamati katika Ramadhani Quiz siku ya leo. Nilikuwa hapa maeneo ya Tandika Madafu, mtaa hii ya Lebanon. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Mwana Mali Mashi.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.